Chana na mkataba wa maeneo kama hospitali ya St. Elizabeth. Sasa hivi tunaingia mkataba, tutatoa ruzuku nyingi kwa serikali kwenda St. Elizabeth ambayo ni hospitali ya private ya kanisa. Sasa zile hela zitakuwa zinakuja huku badala ya kwenda kwenye shule hospitali binafsi. Kwa hiyo niwahakikishie wananchi wa Arusha sasa, baada ya muda msongamano wa hospitali wa wagonjwa kwenye vituo vya afya vilivyoko mjini utapungua. Msongamano Mount Meru utapungua, msongamano Ngarenaro hospitali utapungua, Levolosi utapungua, Themi. Kwa hiyo na vile vile kuanzisha kituo hiki, yani hospitali hii ya wilaya, manake unavutia ruzuku ya serikali ije, kwa sababu kama huna hospitali ya wilaya hata zile fedha za serikali kuu haiwezi kuja. Tumeanza kujenga vituo vya afya vya Muriet na Mshono, sasa mwaka huu wameleta milioni 700. Kwa hiyo kuanzisha hapa kwa hii milioni 500 kuwa na hii kituo, hii jengo la kwanza la ghorofa moja, kwanza serikali kuu na wahisani watamwaga hela katika jiji la Arusha. Kwa hiyo sisi tumesubutu katika miaka 50 ya serikali hii, sisi tumesubutu na shughuli hii kama mlivyosikia ripoti kwamba ni fedha za ndani milioni 500 na juzi nimesaini mkataba. Kwa hiyo niwashukuru mkuu wa mkoa kwa kuzindua, na kama alivyosema eneo hili lilikuwa limechukuliwa na watu binafsi kinyemela. Na kwenye hili nasema Mheshimiwa Rais Magufuli kuna mahali ambapo amegusa wananchi. Hili eneo lilikuwa limechukuliwa na watu kihuni. Eneo la Kilombero limechukuliwa na watu kihuni. Kama mna kumbukumbu wale waandishi wa zamani, mwaka 2005, 2008 wakati nikiwa mwenyekiti wa TLP wilaya ya Arusha, na ambapo wakati huo mgombea ubunge 2005 alikuwa Lema wa TLP, tulifanya maandamano kwa ajili ya kurejesha maeneo haya. Tulifanya maandamano kata 8, eneo la Kilombero ile ambalo mkuu wa mkoa leo anasema imerejeshwa, na hii hapa. Na ilisababisha meya wa zamani Paul Lota akajiuzulu na Mary Kisaka wa CCM walijiuzulu. Kwa hiyo mimi leo kuwepo hapa ninaweka historia katika maisha yangu. Kwa miaka 10 iliyopita maeneo ambayo nilipigania yawe ya wazi kwa huduma za jamii, leo Rais Magufuli ameyarudisha, na ili kuenzi kurudishwaji kwake, sisi tumeweka hela hapa milioni 500, kituo cha ghorofa moja iishe ndani ya miezi 6. Na hii kuonyesha kwamba jiji ilikuwa na uwezo, ila maeneo tulikuwa tumetapeliwa, tumenyang'anywa na watu. Kwenye hili nasema tuko pamoja na sisi tutaendelea kukusanya mapato ya kutosha katika na kuendeleza, kama pale umeona kwenye site plan tutajenga ghorofa nyingine 5. Kwa hiyo manufaa ni makubwa, na mimi kama meya nataka niweke historia 2020 katika sekta ya afya. Nataka nihakikishe tarafa zote kila kitu iko sawa. Hatugombani ilani. Msikia mkuu wa mkoa anasema anatekeleza ilani. Na nafikiri waandishi mngeuliza swali, mnatekeleza ilani ipi? Mimi sibishani na ilani. Kinachotakiwa ni wananchi wangu wa jiji la Arusha wapate huduma. Haijalishi, kwa sababu kila ilani inataja kituo cha afya, na sisi kwenye bajeti yetu na ile procurement plan, mpango manunuzi wa miaka 5 wa jiji la Arusha, tulitarajia kuwa na vituo vya afya katika kila kata na kila tarafa kituo cha afya na hospitali ya wilaya, na hii ndio ndoto. Kwa hiyo ndio ilani. Ilani ni akili yako, na mimi kama meya najua shida za wananchi wangu. Asante sana.
Ilani.